Tarehe 6 mwezi wa 5 1976 katika kijiji cha Chaani Steni, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Marehemu amepata elimu ya msingi na sekondari katika skuli ya Chaani. Marehemu amejiunga na kikosi cha KMKM tarehe 2 mwezi wa pili 2000 na kupata mafunzo ya msingi ya askari katika chuo cha KMKM kama kupandishwa cheo tarehe 1 mwezi wa 5 2016 kutoka C1 na kuwa leading seaman. Tarehe 16 mwezi wa kwanza 2020 kutoka leading seaman na kuwa petty officer. Tarehe 20 mwezi wa 12 2021 kutoka petty officer na kuwa chief petty officer. Sehemu alizowahi
Ndio mkuu wa kikosi cha KMKM. Mipango ya Mungu haina makosa. Inna lillahi kullu nafsi. Kwa hiyo kwa sababu tunaamini hiyo, basi Mwenyezi Mungu atupe faraja katika kipindi cha maombolezo. Nimekuja kumuona Kizuka pamoja na familia yote marehemu kijana wangu. Ninampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hivi juzi nimempandisha cheo, hivi juzi hapa nimempandisha kwa sababu ni kijana ambaye ananisaidia sana kazi, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo tuwe na subira kwenye kipindi hichi kigumu cha maombolezo, na inshallah kikosi kiko pamoja na familia, kikosi kiko pamoja na familia, hilo mlijue, tuko pamoja. Mkwe wangu pole, yote ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kulaumiwa. Yeye ametangulia na sisi tunafuata, hakuna anaweza kukwepa umauti. Kwa hiyo subira min arrahman inahitajika kwetu kwa kipindi hichi. Tumuombee dua ndugu yetu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe safari yenye kheri. Kuna baadhi ya huduma za kikosi tutazitoa kama kianzio kwa mwanajeshi anapofiwa na anapofariki yeye mwenyewe. Kwa hiyo kikosi itatoa shilingi milioni 2, itatoa pia mchele kilo 100, itatoa unga wa ngano kilo 50, itatoa mafuta kupikia, maharage kilo 40, sukari kilo 10, maji ya kunywa 1000 ya nusu lita itakuwa ni 1000 kwa ajili ya hitima yake, pamoja na biskuti 1000 kwa ajili ya hitima. Na hitima zitatoka, zitakuja hapa kutoka kikosini. Kiacha kwenye misikiti yetu ipo, lakini na hitima, utaratibu wa kikosi pia una hitima zake, kwa zitakuja asomewe ndugu yetu inshallah Mwenyezi Mungu safari yenye kheri. Kwa hiyo hiyo ni huduma ambazo itatoka katika ngazi ya kikosi. Tulikubaliana sisi wenyewe katika uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpendwa wa awamu ya 8, hayo ndio mabadiliko yake. Kwa hiyo naamini tumesikia sote, lakini uongozi wa kikosi pia ulitaka kujua Kizuka atakuwa wapi. La pili, kuna taratibu zitafuata za kumtayarishia mafao yake marehemu kwa ajili ya kizazi alichokiacha kinahitajika kuendelezwa. Kwa hiyo ndugu marehemu wawe karibu na kikosi, tutapenda familia ikishamaliza muda wake wa eda Basi iletwe kikosini tuje tumsikilize zaidi, kama kuna vitu vya kutueleza, kumweleza mkuu wa KMKM tuweze kumsikiliza, kwa sababu bado ni wetu.
Alqiyama faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, kwamba kila nafsi itaomba kifo, na hapo kumbukeni kwamba kila mtu atalipwa kwa ukamilifu kabisa malipo yake. Lakini haya yote tunayoyaona haya mafanikio makubwa, Allah anasema faman zuhziha anin nari, yule ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljanna faqad faza, huyo ndiye ambaye amefanikiwa. Kwa hivyo na sisi tunamwombea mwenzetu aepushwe na moto na atiwe katika pepo. Haya maisha yote haya, nataka nimwambie hapa mfiwa wetu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sahaba wake maarufu anaitwa Abu Salama. Yule Abu Salama yule siku moja alikwenda kwa darasani kwa Mtume akasoma, Mtume akamwambia yoyote yule ambaye atakayefiwa, halafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ala akasema kwamba ya Rabbi, nilipe kilicho bora kuliko nilichokikosa, basi Allah atampa kilicho bora kuliko alichokikosa. Yule Ummu Salama mkewe akakaa nayo yale maneno. Bahati mbaya katika jihadi akafa Abu Salama, akayasema maneno yale, wallahi alikuja kupata kweli kilicho bora zaidi, kwa sababu alikuja kuolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tuone, tusione hichi kwamba kimepungua. Sisi sote hapa msiba wetu ni siku tatu. Yoyote hapa atakayezidi siku tatu anasikitika, hata ikiwa ni mama mzazi anapata dhambi. Lakini huyu amewekewa miezi 4 na siku 10 ndio msiba wake unamalizika, kwa sababu mume anaumiza zaidi kwa mke. Kwa hivyo Allah akaweka hivyo. Kwa hivyo tumuombeni subira mwenzetu na sisi tujitahidi. Assalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir warham mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum.
Kwa ndugu zake kazini fariki, ila yeye ya kupepo kusema asante. Karibuni.